Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Sasa hivi mtu yote ambaye ana mafanikio anaonekana kafanya ushetani. Mtu yote mwenye mafanikio, hata mitaani humu, mtu akiwa na mafanikio anasema yule alienda kwa mganga, yule kamuua mamake, yule sijui analala chini. Yaani ile Mungu kwamba kuna Mungu anaweza akakushika mkono na ukafanikiwa, watu kile kitu chote wamekisahau. Mimi nasema Mungu amemshika mkono tu. Mungu amemshika mkono basi anasonga mbele. Na Mungu akimwacha basi naweza vile vile akabadilika. Lakini swala la ushetani mimi nakataa. Swala la ushetani hapana. Sababu katoka mbali na kapambana. Sasa utakwambia toka anaanza alikuwa na ushetani? Au shetani anao baada ya mafanikio? Kwa sababu tunaangalia alivyoanza alikuwa na ushetani au baada ya mafanikio ndo kautafuta ushetani. Kama ni hivyo sawa. Lakini kama kuanza kaanza kama kina wengine tu. Kina King Sapeto zamani, su kwa kina King Sapeto kina nani hao nani? Huyu jamaa huyu ndugu yangu.
Harmonize ni msanii ambaye peke yake amesubutu kutoka kwenye lebo kubwa ambayo imejengwa, brandi kubwa. Ametoka na akasimama kama yeye na mpaka leo hajateteleka toka atoke. Ni msanii gani niambie Tanzania ametoka kwenye lebo kama hii, kwenye lebo kubwa kama WCB alafu hajateteleka? Tunaongea tunaambiwa kina rayvanny sijui ana vilebo, sijui nao wana vilebo, sijui hivyo vilebo vya vilebo vya nini? Lakini wako wapi? Lakini mwangalie Jeshi, katoka na wakamshika wakamdai hela na akalipa Milioni 600 kawalipa mwanamume na hajateteleka.
Milioni 600.
Alafu leo unasema Harmonize sio jeshi. Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya hilo.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Jina jipya, yule sio tembo, yule kifaru.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia bwana, ule ukweli kabisa kwa mziki wa Bongo. Kuna watu kwenye huu mziki wa Bongo watu wanataka waishi wao kama wafalme. Na ndio maana wanawang'ang'ania watu, hawataki kuwapa watu uhuru. Wewe unafuga watu. Wewe babako wenyewe anakuzaa, anakulea, mwisho wa siku akiona tu bado unang'ang'ania nyumbani anakufukuza. Anaanza kukuchukia, anaanza kukuchukia kwanza. Kukutengenezea sababu rudi mapema hapa. Sio kama chakula kikipikwa hapo wewe ushafika. Hamna kumwekea chakula huyo. Kwa sababu huna faida. Kwa hiyo ukishajitambua lazima hata kwenye familia utoke uende ukatafute ili uweze nawe kusaidia watu wengine. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye peke yake, mimi kwanza ni mtu ambaye namwiga. Kwa sababu huwezi kila siku uwe umesimama sehemu moja tu. Yaani wewe kila siku unalelewa, mambo gani hayo? Kwa hiyo sasa hivi hata watu wote tunatakiwa tumuunge mkono Harmonize. Amepata njia, ameitumia vizuri na akaona kwa hapa nilipofikia natakiwa nitoke nifike sehemu nyingine. Kwa hiyo hamna haja ya kumzuia, hamna haja ya kumsema vibaya. Anafanya kazi nzuri, tumuunge mkono. Diamond kashakuwa Diamond. Huwezi kumfananisha Diamond na Harmonize, atabaki kuwa Diamond tu. Huwezi kumfananisha Harmonize na Diamond, atabaki kuwa Harmonize tu. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anatafuta mafanikio yake. Na ana familia yake anataka isaidia, ana baba, ana mama, ana watoto, ana ndugu, ana marafiki. Kwa hiyo tusimponde mtu kutokana kwa ukabila. Hivi vitu Mwalimu Nyerere alivipiga vita enzi hizo kabisa.
Miaka hiyo
Miaka hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, alishavipiga vita ukabila, sijui udini. Usimhukumu mtu kwa kabila lako wewe, kwa sababu mtu wewe kabila fulani na Harmonize mtu mwingine kabisa.
anawindwa sana sasa hivi.
Na kila mtu huwezi sikiliza, siku yoyote wewe ukiwa umekalia kiti chako alafu kuna mtu mwingine unaona hiki kiti huyu mtu anakifukuzia muda wote, naweza nikampisha mwenyewe. Yani sio kama aje anisukume, yani mimi mwenyewe najiona kwa kwake ni dhaifu, inabidi mimi nimpishe tu akae. Lazima uwe na mbinu nyingine mbadala za kutaka kumchafulia. Kwa hiyo mambo mengine ya kumchafulia tu Harmonize.
Wanasema dogo anavimba, dogo anavimba, kijana kutoka Tandahimba huyu.
Lazima avimbe, sasa alikuwa hajapewa nafasi ya kuvimba. Nafasi ya kuvimba sasa hivi kaitafuta mwenyewe Konde Boy. Nafasi ya kuvimba Konde Boy mwenyewe kaitafuta, hajatafutiwa na mtu. Mimi pia ndugu yangu, sisi hapa unavyotuona hapa tuna frame hizi za watu na maduka, si mimi fundi aluminium. Umeona? Mimi ni fundi aluminium, natengeneza madirisha, milango, mapatisheni na design mjengo kama kuweka madirisha, unaona? Lakini kuna watu ambao tumewabeba.
Na wana maisha mazuri kuliko wao, lakini siwezi kusema kwa mimi yule sijui nilimbeba ana maisha mazuri sisi sasa hivi kwa ajili yangu mimi, siwezi kusema hivyo.
Anipe milioni 600.
Anipe milioni 600 za nini? Wewe kama milioni 600 hujazipata kipindi hicho, unamtumia, unampandisha kwenye masteji, anakupigia kazi, unaingiza mahela chungu nzima, bado unakuja kumdai mtoto watu milioni 600. Sasa hivi kashekulipa hela yako, yuko huru. Mwache afanye mambo yake. Hata kama anataka kuoa Mjerumani, amepata mwanamke apewe, mwacheni. Hata kama anataka kuchukua Mmasai, Mmakonde mwenye lindonya kama yeye mwenyewe Mmakonde achukue. Hayo ni maisha yake.
Mara show Marekani hajajaza, si watu watano, si wangapi, inakuwaje hii?
Mbona wengine tunaona show zao wanaziedit? Show kibao watu wanaenda huko, wengine wanajiita wakubwa, watu wa Marekani tu show zao wanaziedit, tunaona kwenye mitandao.
Wanajaza umati.
Wanajaza umati akiwa wameedit. Huku unamuona yeye anaonekana kipande huku, afu kinavutwa kipande chingine, anaonekana kwa watu wanashangilia, watu wameedit. Sisi tunajua hivyo vitu.
Editing.
Editing, watu wana edit tu sana.
Ala.
Lakini yeye anafanya kitu original, ndio maana unaona kama ameingia watu 800 800, kama watu wameingia 300 300. Kwa sababu lazima uanzie chini, huwezi kuanzia juu moja kwa moja. Hizi habari za kuedit edit, hii mikiki mingine ya kipuuza ina maana, inakushusha mtu azi yako. Leo wewe umeona Diamond kweli ana edit kitu kwa yeye, kafanya show kaingiza ukumbi umetapika, wakati unaona kabisa hii ni editing. Hivyo vitu havipo.
Watu wameshaelimika sasa hivi.
Mimi kitu kimoja nakwambia, mimi namheshimu sana Diamond. Diamond alikotokea, kwa sababu Diamond anaanza mziki, sisi tunamjua. Alikotokea mpaka alipofikia pale, lazima tumheshimu sana. Sasa hizi habari za kuwafuatilia watoto ambao amewasaidia yeye, kusemeshana nao kwenye vyombo vya habari hivi, achana, anajishushia.
Kujishusha.
Ni kujishusha, yani anajiporomosha mwenyewe. Yeye anatakiwa kuwa akimwona mtoto ananyanyuka, yeye anyanyuke zaidi. Atoe kile cha mvunguni ambacho hajampa. Ili tuone kweli kweli mzee alikuwa ameweka hazina.
Wala si wengine wasema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee ndio maana nyota inang'aa, si nini na nini. Ni kweli Harmonize alienda kuwaona wazee wakamkanyaga kanyaga nyungu hivi.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sisi Watanzania wote tunaishi, kila mtu na imani yake na utamaduni wake. Umeona? Mimi leo unaweza ukashangaa nikaweza nikaenda kwetu, mamangu akalala chini nili nimkanyage. Watu wakasema anachukua nani vile?
Koba.
Anachukua mikoba. Lakini kila mtu anaishi na tamaduni za kwao. Unaona? Na kila mtu anaishi kwa imani yake. Kwa hiyo usimjaji mtu kuchinjiwa ng'ombe, kuchinjiwa mbuzi, usijaji, hizo ni tamaduni za kwao. Kama sisi kwetu ukienda jela ukiwa umefungwa, ukitoka ukirudi nyumbani kwenu, uingii ndani mpaka lichinjwe jogoo pale. Ile jogoo liruke luke, damu zikumwagikie mwagikie pale, na zile nguo ulizotoka nazo jela zinavuliwa pale, zinatiwa moto. Ina maana unaondoa nuksi ile, unaacha huko huko tena isijirudie tena kwenye familia.
Bwana
Kwa hiyo ni mambo za mila tu na utamaduni wa mtu. Kwa hiyo tusizijaji, si tuangalie kwa huyu mtu kitu anachokifanya kinaelimisha jamii na kinasaidia jamii. Sio kama tunapiga miziki ya matusi, watu wanaimba. Mtu anaimba nyimbo ya matusi. Kuna nyimbo wasanii wakubwa wanaojiita wasanii wakubwa wanapiga nyimbo, huwezi kukaa na mama yako mkwe ukaiangalia.
anachukua anaweka wa.
Mtu anachukua anaweka, mtu anaingia anaitia simu na mafuta inateleza. Nyimbo gani hizo? Nyimbo huwezi kusikiliza hata na mama yako au hata na mwanao huwezi kusikiliza. Kwa hiyo lazima wasanii ni kioo vya jamii, kwa hiyo lazima wajue kazi zao wanazozitoa zinasaidia vipi jamii. Leo huwezi kusikia Harmonize kaimba nyimbo kakamatwa na polisi. Huwezi kusikia Diamond kaimba nyimbo kakamatwa na polisi. Lakini kuna wasanii ambao kweli wamesimama kwa ajili ya jamii. Wakina Neo Mitego, wakina Rostamu, unaona? Wakina Roma. Mtu anaimba nyimbo wewe unasikia kabisa kumbe hiki anachokiimba hiki, lakini kesho unasikia kakamatwa. Kenda kuhojiwa, kwa nini uimbe hivi? Kwa sababu kitu ambacho kipo kinaigusa jamii. Kwa hiyo na wao pia waimbe nyimbo ambazo zinaelimisha na zinaburudisha. Sio nyimbo iwe inaharibu jamii. Sisi tunataka mziki. Mziki ni sabuni ya roho, inakuburudisha, inakutoa stress unaposikiliza. Kwa hiyo tunataka tusikie vitu kama hivyo. Waachane na majungu, mikiki. Kama kweli wewe unaweza, unaweza. Tuna dunia itajua kwa wewe unaweza. Usitafute kiki za kipuzipuzi ambazo zitakufanya ujiharibie utu wako ndani ya jamii yako.
Bwana bro, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno lako la mwisho kwa kijana huyu Tembo kutoka Tandahimba.
Huyu bwana mimi namwambia akaze buti. Asisikie upepo unakotokea, anatakiwa ufuate huko huko.
Sawa, aende nao.
Aende nao, aende na upepo. Sio kama upepo unakuja anasema ngoja upite. Yeye akiusikia upepo unakuja unakotoka usubiria apite, ende nao, afanye kazi. Sisi mashabiki wake tupo. Mimi bwana mshabiki mmoja wa Harmonize.
Nakwambia ukweli kwa sababu Kindaki kabisa, mimi mshabiki wa Harmonize.
Kabisa kindakindaki.
Yaani hata mtu yote nina uwezo, yani hata mtu kumtia roba akiwa anamsema Harmonize vibaya. Yule mshikaji ulikuwa na mmoja pale nilikuwa namtamani kweli yani. Huwezi kumjaji mtu kumsemea mabaya kama vile umemzaa wewe au umemwonyesha wewe njia. Huwezi kumjaji mtu namna hiyo. Kwa hiyo mimi namwambia Harmonize akaze buti, afanye mziki kimataifa zaidi. Akomae, apambane na ziki zote, shida, furaha zote ameki, ili ajue kabisa anachokifanya anakifanya kwa ajili ya faida yake yeye na jamii inayomzunguka.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.